Tunakutukuza wewe ni Baba. Kama unainua mikono yako tu mbele za Bwana na ukaweze kumwabudu Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Bwana Yesu tunakuabudu, Bwana Yesu tunakuinua, Bwana Yesu tunakuheshimu. Wewe peke yako wastahili kuabudiwa Bwana. Ni nani aliye kama wewe Yesu? Bwana, hakuna wa kufananishwa na wewe. Wewe umeifanya milima ya Lebanoni iwe na uhai. Wewe umeifanya milima ya Lebanoni iwe na uzima. Yesu, ninakuabudu mfalme wa amani. Hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana. Neema yako Yesu kaiachilie kwenye ibada. Asante kwa uaminifu wako Elgibo Shalom. Tunakuabudu mfalme wa amani. Ibada yetu ni wewe, ibada yetu ni wewe, ibada yetu ni wewe. Hatuwezi chochote bila wewe. Tumejiweka wakfu mbele zako kwa sababu ya ibada. Tumejiweka wakfu kwako Bwana. Ninajiweka wakfu kwa ajili ya ibada. Najiweka wakfu kwa ajili ya maabudu. Yesu, ninakuabudu mfalme wa amani. Hakuna wa kulinganishwa na wewe Elgibo. Ninakuabudu Mungu mwenye enzi. Tawala Yesu mahali hapa. Bwana, moto wa madhabahuni usizime, kama jinsi unavyosema kwenye kitabu chako cha Kutoka ya kwamba moto wa madhabahuni usizime, moto wa maabudu usizime, moto wa sifa usizime, moto Bwana wa nyimbo usizime. Na ndio maana tuko hapa kukuabudu wewe Bwana, tuko hapa kukuabudu wewe Yesu, tuko hapa kukuabudu wewe. Mahali hapa ni hema ya kukutania, mahali ambapo unapewa heshima. Kwenye hii hema ya kukutania ni mahali ambapo unapewa ibada. Tumekuja kwenye hema ya kukutania ili Bwana tukupe ibada. Tumekuja kwenye hema ya kukutania ili Bwana tukupe utukufu wa mioyo. Mioyo yetu Bwana uinuliwe.
Kukuinua mfalme,
Wastahili kuabudiwa Yesu.
Wako ili tukapate kukuabudu Jehova.
Nimemuona Yesu akibadilisha mambo. Nimemuona Yesu akipeana ushuhuda. Nimemuona Yesu akibadilisha mambo. Nimemuona Yesu akipeana ushuhuda. Nimemuona Yesu akibadilisha mambo. Nimemuona Yesu akipeana ushuhuda. Nimemuona Yesu akibadilisha hali. Nimemuona Yesu akipeana ushuhuda. Nimemuona Yesu akibadilisha mambo. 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 Nimemuona Yesu akipeana ushuhuda. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ah, ni muweza.
Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Yesu, Yesu ni muweza. Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza. Mimi nimemuona, nimemuona Yesu akibadilisha mambo. Nimemuona Yesu akipeana ushuhuda. Nimemuona Yesu akibadilisha mambo. Nimemuona Yesu akipeana ushuhuda. Nimemuona Yesu akibadilisha hali. Nimemuona Yesu akipeana ushuhuda. Nimemuona Yesu akibadilisha mambo. Nimemuona Yesu akipeana. Mimi nimemuona,
Nimemuona Yesu
akibadilisha mambo. Nimemuona Yesu akipeana ushuhuda. Bwana, nimemuona Yesu akibadilisha mambo. Nimemuona Yesu akipeana. Mwaka huu nimemuona Yesu akibadilisha mambo. Nimemuona Yesu akipeana ushuhuda. Nimemuona, nimemuona Yesu akibadilisha mambo. Nimemuona Yesu akipeana ushuhuda. Nimemuona Bwana akibadilisha hali. Nimemuona Yesu akipeana ushuhuda. Nimemuona Yesu akibadilisha hali. Nimemuona Yesu akipeana ushuhuda. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Yesu, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Yesu, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza Yesu ni muweza,
yote. Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza,
Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza.
Bwana Yesu ni muweza. Ah, ni muweza, aweza. Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza.
Bwana Yesu ni muweza. Ah, ni muweza, aweza yote. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana Yesu unaweza. Haijalishi ni jambo gani umepitia katika maisha yako, lakini Yesu ni muweza na anayaweza yote.
Yesu kwako yanaweza.
Yesu anayaweza yote. Hata kama umeanza mwaka ukiwa hauna kazi, amini ya kwamba Yesu anaweza kukupa kazi. Yesu anaweza kukufungulia milango ya baraka.
Yesu kwako yanawezekana.
Hata kama kuna hali ambazo unapitia, labda watoto wako hawajarudi shule, hujalipa karo, amini ya kwamba Yesu anaweza kukulipia karo. Usiyatupe matumaini yako, mwamini Bwana. Matumaini yako yawe kwa Bwana. Ana uwezo kukufungulia milango ya karo na watoto wakaenda shule. Yesu ni muweza, maana nimemuona. Nimemuona Yesu akifanya mambo makubwa kwa watu. Nimemuona Yesu akihudumia wengi. Nimemuona Yesu akiponya mioyo ya wengi. Ni nani aliye kama wewe Bwana?
Yesu tunalitukuza
Yesu, ni nani aliye kama wewe? Hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana, hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana. Jina lako Bwana ni la pekee. Yesu, tunakuabudu Bwana, tunaitisha neema yako Mfalme kwa ibada hii ya leo. Jehova, ninaitisha nguvu zako, ninaitisha uaminifu wako, ninaitisha neema yako, ninaitisha kibali chako Bwana katika ibada hii ya leo. Ikiwa Bwana ni wiki ya maombi, ninaomba neema yako ikawe pamoja nasi. Ikiwa Bwana ni wiki ya maombi, ninaomba utatu wako Bwana ukawe pamoja nasi. Ninaomba Bwana neema yako ikawe pamoja nasi, ukaweze Bwana kuachilia kibali, ukaweze Bwana kuachilia kibali, ukaweze Bwana kuachilia neema. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Ninakuabudu mfalme wa amani, ninakuabudu Jehova Nisi, ninakuabudu Jehova Shama. Libarikiwe jina lako milele yote. Ibada ya neema isiyo na kipimo Bwana, iponye mioyo yetu kwako Bwana. Ibada ya neema isiyo na kipimo Yesu, tunaalika neema yako katikati yetu, tunaalika nguvu zako katikati yetu Bwana. Achilia neema Bwana, achilia kibali Bwana, achilia uweza. Hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana, hakuna wa kulinganishwa na wewe Yesu. Jina lako Bwana lipewe sifa, jina lako Bwana lipewe utukufu. Achilia neema yako Bwana, achilia kibali chako Yesu. Bwana, tumekuona ukiwa mwaminifu, tumekuona ukiponya magonjwa, tumekuona Bwana ukitendea watu mema, tumekuona Bwana ukitupa mwaka. Yesu, tunakushukuru. Mwaka wa mavuno tunakuabudu.
Akawe kiongozi wetu katika ibada ya leo. Roho wako Mtakatifu akachukua usukani Bwana, tukakuabudu katika roho na kweli Bwana, tukaongozwe
Wastahili Bwana, wastahili Yesu, wastahili Bwana. Bwana wa mabwana ndilo jina lako, Bwana wa mabwana ndilo jina lako. Ninakuabudu mfalme wa amani, ninakutukuza El Gibbor Shalom. Hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana, shujaa ni wewe. Ninakuabudu mfalme wa amani, hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana. Achilia neema yako katikati yetu Bwana, achilia uweza wako katikati yetu Bwana. Ikiwa ni wiki ya maombi El Gibbor, ninaachilia neema yako na kibali cha ajabu. Asante kwa uaminifu wako Yesu, asante kwa uaminifu wako Bwana.
Pokea sifa na utukufu Bwana. Asante kwa neema na kibali chako Bwana Yesu kwenye mwaka huu wa mavuno. Yesu, tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba rehema zako ikiwa ni mwaka wa mavuno Bwana, rehema zako zikaongezeke juu ya wanao katika damu ya mwanakondoo aliye hai. Ninakuabudu mfalme wa amani, ni wewe tu Bwana umesema kwa neno lako ya kwamba tukutafute Bwana. Ukasema na Mathayo Bwana ya kwamba tukutafute wewe, tutafute uso wako Bwana, na utaenda kuonekana Mungu. Mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba Bwana. Tuko hapa kwa ajili ya maombi, tuko hapa kwa ajili ya ibada. Rehema zako Bwana ukaziwachilie, kibali chako Bwana ukakiwachilie. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Pokea sifa na heshima Bwana, ni wewe mwenye enzi na mamlaka yote Bwana. Jina lako mfalme wa amani, katika damu ya mwanakondoo aliye hai. Achilia Bwana kibali chako, achilia Bwana uweza wako Bwana. Tunakuinua wewe Yesu, tunakuinua wewe. Neema ya maombi iko kwako, neema ya kufunga iko kwako Bwana. Tunaitisha nguvu zako katika maombi haya Bwana. Bwana, tumekuona ukitenda Bwana, tumekuona ukitutia nguvu Yesu, tumekuona ukituwezesha Bwana, tumekuona ukituponya Yesu, tumekuona ukitulisha chakula cha kiroho Bwana, tumekuona Yesu ukitunywesha maji ya kiroho Bwana. Tunakuabudu wewe Yesu. Asante kwa mlima huu Bwana. Mlima huu panapatikana jawabu, kwenye mlima huu panapatikana jawabu. Hakuna linalokulemea Bwana. Luka 1:37, kwa kweli hakuna linaloshindikana kwako. Yeremia anasema ya kwamba je, kuna jambo gani gumu nisiloweza? Bwana, mambo yote yanawezekana kwako. Bwana, tunakuabudu Yesu. Kwako Bwana inawezekana, hata kwa mtu ambaye anaona ya kwamba haiwezekani, kwako Yesu inawezekana, kwako Bwana inawezekana.
Kwako yanawezekana Mfalme.
Bwana, ni wewe tu, wewe Yesu wangu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, wewe Yesu wangu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, wewe Yesu wangu, ni wewe tu Bwana, Bwana, ni wewe tu, wewe Yesu wangu, ni wewe tu, e Bwana, Bwana, ni wewe tu, wewe Yesu wangu, ni wewe tu Bwana, uzima wangu Bwana, oh, ni wewe tu, wewe Yesu wangu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, wewe Yesu wangu, ni wewe tu Bwana, niende wapi nikuache wewe, wewe Yesu wangu, ni wewe tu. Yesu, niende wapi nikuache wewe, wewe Yesu wangu, ni wewe tu. Ibada yangu ni wewe, mabudu yangu ni wewe, wewe Yesu wangu, Ibada yangu ni wewe, maombi yangu ni wewe, wewe Yesu wangu ni wewe tu. Ibada yangu ni wewe, maombi yangu ni wewe, wewe Yesu wangu ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu, wewe Yesu wangu ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu. Bwana, Bwana, ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu. Bwana, oh, ni wewe tu. Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Bwana ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu. Bwana, Bwana, ni wewe tu. Bwana,
ni wewe tu.
Kwenye maombi Bwana, ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu. Kwenye maombi Bwana, ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu. Bwana, Bwana, ni wewe tu. Bwana,
ni wewe tu.
Oh Bwana, Bwana, oh,
Ni wewe tu.
Bwana, ni wewe, Ibada yangu Yesu, Bwana ni wewe Bwana ni wewe, ni wewe, Sadaka yangu Yesu, Bwana
Wewe tu. tu. Wewe tu. Ni wewe tu.
Ah, Bwana oh, ni wewe,
Ni wewe tu.
Ah, Bwana, maombi haya Yesu, Bwana, ni wewe tu. Ibada yangu ni wewe, ni wewe tu. Wewe Yesu wangu, ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu. Wewe Yesu wangu, ni wewe tu. Bwana Yesu, tunakuabudu wewe Bwana, ni wewe tu. Ni nani kama wewe Bwana? Ni wewe tu. Wewe nguvu ya vita ya ni wewe tu. Wewe maabudu yangu Yesu, ni wewe tu. Bwana Yesu, tunakuabudu mfalme wa amani. Ni nani aliye kama wewe, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye mamlaka yote, ni wewe.
Ni wewe tu.
Yesu, wewe ni sadaka ya sifa. Wewe Yesu.
Ni sadaka ya maabudu, mwana kondoo aliyechinjwa Bwana ni wewe, Bwana ni wewe, Bwana ni wewe, tunakuabudu. Ni wewe Yesu, tunakuinua Bwana. Wewe ni sadaka ya Mungu uliyechinjwa kwa ajili yetu. Bwana, tunalisifu jina lako. Bwana, tunaliheshimu jina lako. Bwana, tunalitukuza jina lako. Jina lako Yesu ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Jina lako Yesu ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Tunakuabudu mfalme wa amani. Jina lako la pasua Bwana majabali, tunaliabudu na kulitukuza. Jina lako likitajwa Bwana, wagonjwa wanapona. Jina lako Yesu likitajwa, waliovunjika moyo wanatiwa nguvu. Jina lako Yesu likitajwa, watu wanafunguliwa. Jina lako Yesu likitajwa, watu wanawekwa huru. Jina lako Yesu likitajwa, watu wanainuliwa. Ni nani aliye kama wewe? Tunakuabudu mtu wa vita. Bwana ndilo jina lako. Bwana tunakuabudu. Yesu tunakutukuza. Hakuna mwingine kama wewe. Ni wewe tu mwenye uweza, ni wewe tu mwenye nguvu. Bwana asante kwa neema. Maombi haya msingi wa mwaka Bwana, ni wewe ndiwe tegemeo letu, ni wewe Bwana ndiwe tumaini letu, ni wewe Bwana ndiwe nguzo yetu, ni wewe Bwana ndiwe maabudu yetu. Tunakuabudu mfalme, tunakutukuza Jehova, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Jina lako Bwana limepewa utukufu, jina lako limepita majina ya malaika. Wewe peke yako umeketi kwenye mkono wa kuume wa Baba. Bwana, kwenye mamlaka yako umeketi kwenye mkono wa kuume na Baba. Jina lako ni ngome imara, wenye haki ukimbilia wakawa salama. Tuko hapa Bwana kulikimbilia jina lako, tuko hapa Bwana kulikimbilia jina lako Bwana. Hakuna wa kulinganishwa na wewe Yesu, hakuna wa kufananishwa na wewe. Ibada hii Bwana mikononi mwako, neno la leo Yesu mikononi mwako, maombi haya Yesu mikononi mwako. Siku 21 za maombi Bwana, isiwe hasara kuitesa mili yetu, isiwe hasara Bwana kuitesa mili yetu. Tunaitesa mili yetu kwa ajili yako, tunainyima mili yetu vitu ambavyo ingehitaji kwa siku 21. Na Bwana Yesu tunakupa wewe, tunatoa saumu zetu kama dhabihu, tunatoa saumu zetu kama sadaka ikupendezao wewe, ikupendezayo wewe. Tunakuabudu mfalme wa amani. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante Bwana, wewe ni mchungaji wangu, wala sitapungukiwa na kitu. Zaburi 23. Bwana, wewe ni mchungaji wetu katika kipindi hiki cha maombi. Wewe ni mchungaji wetu Bwana, hatutapungukiwa na neema, hatutapungukiwa na neema, hatutapungukiwa na maombi, maana wewe unatulea kwenye maombi. Wewe ni mchungaji wetu Bwana, unatulea kwenye maombi, na kila kondoo inaijua sauti ya mchungaji wake, kila kondoo inaijua sauti ya mchungaji wake. Bwana, tuko hapa maana wewe ni mchungaji wetu Yesu. Umekuwa mwema na mwaminifu, umetusaidia, umetuwezesha, umetutia nguvu El Gibbor. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Mchungaji wa vita vyetu ni wewe, mchungaji wa nyumba zetu ni wewe, mchungaji wa huduma zetu ni wewe, wala hatutapungukiwa na kitu. Kwenye malisho majani mabichi unatulaza Bwana, unatulaza wewe Yesu, unatulaza kando kando ya mito Bwana, tuko salama. Kando kando ya mito ya neno tuko salama. Kando kando ya mito ya maombi tuko salama. Kando kando ya mito ya ibada tuko salama. Aya dabashanama, kama vile mti unaopandwa kando kando ya mito ya maji, hauwezi kunyauka, hauwezi kunyauka, majani yake hayawezi kunyauka. Bwana, tunakuabudu wewe, hatutanyauka Bwana kwenye ibada za maombi, Hatuwezi kunyauka kwenye ibada za maabudu, hatuwezi kunyauka kwenye ibada za neno, hatuwezi kunyauka, maana tumekaa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, kando kando ya mito. Hauwezi kunyauka, wala majani yake hayawezi kubadilika rangi, wala majani yake hayawezi kubadilika. Tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Mfalme, katika jina la Yesu. Peke yako Bwana unaweza, peke yako Bwana wastahili.
Unaweza Mfalme, unaweza Jehova, wastahili jioni ya leo, wastahili Jehova.
E Bwana, tunakuabudu. Asante Mfalme wa amani. Mkristo aliyepandwa kando kando ya vijito vya maji ya neno hawezi kunyauka.
Baba, tunalibariki jina lako, tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako, tunalisifu jina lako, maana tunakuabudu, tunashukuru tunakuabudu katika jina la Yesu Kristo.
Ukristo wake unastawi kama mtende, hawezi kunyauka. Neema haiwezi kunyauka katika jina la Yesu Kristo. Tujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, wala hatutaogopa, maana fimbo yako na gongo yako vinatufariji Bwana.
Asante Bwana Yesu, kwa maana wewe ni mtakatifu, unatosha Bwana, neema yako inatutosha, miguu yako inatubariki Baba.
Gongo yako Bwana inatufariji, fimbo lako ambayo ni neno inatufariji.
Ni asante, asante Bwana Yesu, kwa maana hautawahi tuacha hata siku moja Bwana.
Katikati ya mapito yote Bwana tunafarijika kwenye neno. Katikati ya mapito yote Bwana tunafarijika kwenye neno.
Asante Bwana Yesu kwa neno lako Bwana, tunalibariki jina kwa neno lako Yesu, tunatiwa kwa neno lako Bwana, tunatiwa nguvu katikati Jehova.
Katikati ya moto mkali, fimbo yako inatusaidia, tunafarijika kwenye neno. Katikati ya maji mengi hayatatugharikisha, tunafarijika kwa ibada.
Baba, tunasema ni asante, kila sifa Bwana, pokea utukufu Bwana, heshima na
E Bwana, tunakuabudu. Wewe ni ngome ya muhitaji. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Umesema ya kwamba tusiyakumbuke mambo ya kale, tusikumbuke mambo ya zamani, maana tazama unafanya jambo jipya.
Yesu. Hakuna hakuna
Tazama Yesu unafanya jambo jipya, nalo litachipuka, nalo litaonekana, nalo litathibitika. Yesu, tuko hapa Bwana, ukafanye jambo jipya Bwana, maana Daudi anasema ukamuumbie moyo safi. Moyo ukiumbwa tena, mambo tofauti yanafanyika, mambo mapya yanafanyika. Ni kama vile mkulima akiwa kwenye shamba lake, wakati anaandaa shamba, mkulima huwa anaandaa shamba akiwa na matumaini ya mavuno. Nasi tuko hapa Bwana katika maombi haya siku 21, tunaandaa Bwana ghala. Tuko kwenye maombi Yesu, tunaandaa ghala zetu kwa ajili ya mavuno. Tuko kwenye maombi Bwana, tunaandaa mashamba yetu kwa ajili ya mavuno. Yesu tunakuita, Yesu tunakuhitaji. Mavuno yetu Bwana yakawe thabiti, mavuno yetu Bwana yakawe ya kushangaza. Umesema kwa neno lako, umesema kwa neno lako, Zaburi 126 na ule mstari wake wa 5, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Wakati wa kupanda huo si wakati ambao ni wa rahisi. Wakati wa kupanda mtu anapanda kwa ugumu, wakati wa kupanda mtu anapanda kwa uzito, lakini wakati wa mavuno kelele za furaha. Wakati wa mavuno, wakati wa kupanda, wakati mwingine hata huwezi kuita mtu akusaidie kupanda, lakini wakati wa mavuno ni rahisi kuita mtu akusaidie kuvuna.
Jina lako. Asante Mfalme wa Falme, asante
Maandiko yanasema ya kwamba ufuoni mwa bahari, pale ufuoni mwa bahari Yesu ulipotumia chombo cha Petro, na ulipomaliza kutumia chombo cha Petro kwa Injili, kama vile asili yako ni kwamba huwezi kutumia mtu bure.
unaweza Jehova,
Hakuna siku Mungu atakutumia bure na akuache. Akikutumia lazima awe na njia ya kukulipa. Wakati tunamtumikia Mungu anakuwa na njia ya kutulipa. Wengine wetu labda tungekuwa tumeisha zamani, lakini kwa sababu ya mbegu ya kumtumikia Mungu, na anasema ya kwamba mbegu ya Mungu haiwezi kufa. Yesu akamwambia Petero ya kwamba kitweke chombo mpaka kilindini. Na maandiko yanasema ya kwamba Petro Akakwambia kwamba nimevua samaki usiku wote nisipate kitu chochote, nilikuwa hapa nasafisha nyavu zangu kwa ajili ya tena ya usiku nikaweze kuvua samaki tena, lakini kwa neno lako Yesu nitakitweka chombo hadi kilindini. Maandiko yanasema ya kwamba Petro akakitweka chombo hadi kilindini, masaa ambayo hayakuwa ni ya kuvua samaki, masaa ambayo hayakuwa ni ya kuingia kwenye kilindi, maana wakati wa mchana watu hawajazoea kuvuna, watu huvuna wakati wa usiku. Petro akakitweka chombo kilindini, akapanda kwa machozi, akapanda kwa maswali mengi. Neno alilolishikilia lilikuwa la Yesu peke yake, lakini kulingana na desturi za Petro kuvua samaki, hangestahili kuvua samaki mchana, lakini Bwana akavua samaki mchana. Na Bwana, maandiko yanasema ya kwamba akavua samaki wengi mpaka akaita watu waje kumsaidia. Wakati wa mavuno unaweza kuita watu wakakusaidia. Wakati wa kupanda unaweza kuwa na maswali mengi, lakini wakati wa mavuno watu wanaweza kuja wakakusaidia kuvuna. Yesu, wewe ni Baba, hakuna kama wewe, wastahili kuabudiwa. Bwana, wakati wa mavuno, wakati wa mavuno usiruhusu nikavuna peke yangu. Wakati wa mavuno Yesu, kuwe na shangwe. Wakati wa mavuno kuwe na kelele za furaha. Wakati wa mavuno, wakati wa kupanda, unafunga na kuomba ni kupanda, unajinyima ni kupanda, lakini wakati wa mavuno Yesu wa uzima, wakati wa mavuno watu wataulizana, hizi ni kelele za nini? Wengine watasema ya kwamba hizi ni kelele za ushindi. Ah, Bwana tunakushukuru. Wewe ni Baba, hakuna kama wewe. Na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya. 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 Na ijulikane unaweza, Mungu wa Eliya. Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya. Na ijulikane unaweza, Mungu wa Eliya. Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya. Unapoyajibu maombi yangu, ijulikane wewe, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya. Pale unapoachilia mavuno, Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya. Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya. Na ijulikane kwamba upo Mungu Akaaibika. Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu. Wewe uimezaye bahari, Yesu wangu, Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo. Wewe uifanyaye bahari kameza kiburi chake, ijulikane ya kwamba ni wewe unayefanya upepo wa bahari ukameza kiburi chake. Yesu, ijulikane ya kwamba ni wewe. Yesu, mwaka wa mavuno, ijulikane ya kwamba ni wewe. Wewe unayefanya milima ya Lebanoni iruke ruke kama ndama, ijulikane ya kwamba ni wewe. Pale Yesu sadaka inaporambwa kwa moto, Yesu, ijulikane ya kwamba ni wewe. Yesu, ijulikane ya kwamba ni wewe. Wakati shetani anaruhusu aibu ya mtu ionekane, huwa hajajua ya kwamba Mungu yupo. Pale Mungu anapoachilia mavuno, na ijulikane ya kwamba ni yeye amekutoa kwa mateso. Pale Mungu anapoachilia mavuno, na ijulikane ya kwamba ni yeye amekutoa kwa laana. Ijulikane, ijulikane ni Mungu, ijulikane ni Mungu anayeishi na kutawala, aliyekaa juu ya mbingu za mbingu. Ijulikane ni yeye mwaka wa mavuno, ijulikane ni yeye na kutia nguvu kwenye maombi. Ijulikane, ijulikane Yesu. Ah, Yesu ijulikane.